Siku bwana TREYZAH, nimepita kwenye Instagram account yako. Comments nyingi sana nakutana nazo ni za wadada. Lakini kuna watu wawili watatu hapa wananiambia TREYZAH, mtu anayetoka naye pia ni anahusika kumpeleka mjini kwa sababu ni mama fulani hivi mjini wa mjini mjini mwenye pesa zake. Is it true, bro?
Amna, and pia mimi sijawahi kufanya hizo mambo wala pia siko katika mahusiano kwa sasa hivi, nimefocus sana katika kazi zangu. Kwa hiyo sijui mama sijui nini, natumia energy yangu na timu yangu tuna push kazi, hamna nguvu ya mama wala ya mnani. Yeah.
Uko kwenye mahusiano sasa?
Siko kwenye mahusiano.
Mara mwisho wewe kuwa kwenye mahusiano ilikuwa ni lini?
Sikumbuki.
Na mama yupo lakini ndio hivyo, maybe hamna mahusiano naye.
Hamna mama, sasa ushasema mama, mimi ndio na mimi kwani mimi si kijana, mimi sio mbaba.
Nyimbo zako sasa hivi zinapendwa sana na wanawake. So definitely lazima kuwe kuna hata kadada kamoja ambako kako kwenye kumoyo.
Da. Kiukweli sawa wapo, na mimi na kwa upande wangu najua mziki wangu unapendwa sana na wadada na nimeamua kwenda huko huko kwa sababu ni watu ambao wananisupport na wanaamini ninachokifanya na support yao imenifanya mimi niwe hapa na media nini, lakini unajua mashabiki, unaangalia mashabiki zako wengi ni watu wa namna gani. Ya, kwa hiyo mimi kwa upande wangu nawapenda na kwa sababu wanakubali ninachokifanya mimi nawapenda pia, ila unajua mapenzi na kazi nini, afu mimi sina muda mrefu sana, kwa hiyo naona ni focus kwanza kidogo katika harakati zangu, kwa sababu wao wamenijua kupitia mziki. Ya, kwa acha tupige mziki kwanza and then vitu vingine vitakuja mbeleni. Yeah.
Okay, ngoma zako Kenya na Uganda huko zimeshafika tayari pia. Naona comments nyingi. Kuna plan yoyote ambayo yuko nayo kufanya tatua huko Kenya, huko East Africa nzima, kwa sababu kuna watu hapa wa Kenya, kuna watu wa Uganda wanacheki na Tinga. Kuna plan yoyote kwenda kuwatembelea wananchi wako pia wa Kenya ama Uganda?
Kenya ipo ni mwezi wa 4 na show kule, lakini hizo sehemu nyingine bado simu hazijaita.
Kenya una show?
Yeah.
Okay.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Okay. Sio nguvu za mama lakini za mshangazi.
Hapana, ni nguvu ya kazi yangu. Yeah.
Okay, poa. So uko na plani za mwaka 2024, plani zako zikoje and all that?
Mimi plan yangu kwa mwaka huu hapa ni kufanya collaboration kubwa ambazo zitawahusisha wasanii wale ambao wamenitangulia au wana namba nyingi au niseme wana fan base kubwa. Yeah, hizo ndio plani zangu, na pia watakuwepo, nitatoa EP I think kwenye mwezi wa 6 hivi nitatoa EP yangu ambayo naamini itabeba mziki mzuri na kuna kitu cha tofauti nataka niwaaminishe Tanzania na watu wote wanaopenda mziki mzuri. Kwa hiyo kwa mwaka huu hapa kuna collaboration kama mbili hivi, moja tayari sitoitaja lakini watu wataona kabla mwezi wa 4 nitakuwa nishaitoa, and then kuna nyingine and pia after hapo tutachia EP ambayo itakuwa na ngoma kama 5 hivi. Yeah.
Actually hata kama unakataa kwamba wewe hauna mpenzi sasa hivi, lakini wanamuziki wanaofanya ngoma za R&B hata huko nje kina August Alsina, kina Trey Songz wanapendwa sana na wadada, kina Chris Brown. Kwa hiyo ni kawaida, na najua sasa hivi wewe una mshangazi, ukubali ukatae.
Hamna, mimi siweki wazi, mapenzi sio kitu cha kujificha, hayafichagi, unaficha watu watajua. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kama ikitokea watu watajua. Yeah.
Mimi nataka nikushukuru sana TREYZAH. You look so good, man.
Thank you. Asante sana, umependa.
Ngapi juu mpaka chini?
I say, mimi nachukuaga tu.
Unachukua hapo inaweza ikafika 500,000.
Hapa haifiki.
Afadhali hata umesema ukweli.
Haifiki.
Poa mwanangu.
Shukrani sana.